Jina naitwa Salum Abdalla Kibe, ni mkurugenzi wa masoko wa Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar ZCC. Shirika letu ni shirika la serikali, shirika kongwe ambalo limeundwa kwa sheria. Lilianzishwa mwaka 68 lakini likafanyiwa marekebisho ya sheria mwaka 2011, inaitwa sheria namba 11 ya mwaka 2011, pamoja na sheria nyingine ambazo ziliundwa wakati huo. Lengo hasa na madhumuni ya kuundwa shirika hili ni kuwasaidia wakulima wa visiwani Zanzibar, hasa katika sekta ya viungo ya zao la karafuu kwa hivi sasa. Hapo awali ilikuwa likishughulika na sekta ya viungo kama vile karafuu, lakini kulikuwa kuna mazao mengine ya mwani, bata na makombe ya pwani ama seashells. Kwa sasa shirika linashughulika sana na karafuu. Sasa kwa nafasi yake kwa miaka hii ya karibuni, lakini hata na miaka ya awali, kuna taasisi hii ya TanTrade ambayo tumekuwa tukifanya nayo kazi kwa karibu sana. TanTrade katika miaka hii ya karibuni imekuwa ikitoa msukumo mkubwa kwa wazalishaji hawa wadogo wadogo, lakini si wadogo tu, lakini hata na wakubwa vile vile. Tumeshirikiana nayo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, katika maonyesho mbalimbali ambao wao katika kuundwa kwao shabaha yao kubwa ni kuwasaidia wananchi na hasa wazalishaji katika sekta hii ya viungo pamoja na wafanyabiashara wa kawaida katika mazao mengine. Kwa mfano, tulikwenda nao katika maonyesho ya kule nchini Italia mwaka 2015, walifanya vizuri, lakini vile vile kama hiyo haitoshi, tumekwenda nao katika maonyesho ya Misri, Egypt kule hivi karibuni. Licha ya changamoto ambazo wamezipata, lakini wakatupa msukumo mkubwa, wakatupa ari pamoja na kutujengea uwezo zaidi sisi ZCC pamoja na taasisi nyingine ambazo zimeshiriki ili kutatua zile changamoto za kibiashara ambazo zipo. Lakini vile vile hivi karibuni katika maonyesho ya pale Dubai walitushajiisha na kutupa moyo sana sisi pamoja na wafanyabiashara wengine wa pale. Sasa katika sekta hii ya viungo naona wamekuja na mwamvuli mwingine mpya ambao huu umelenga zaidi kuwasaidia wananchi hawa wa Tanzania wadogo wadogo, lakini vile vile ni wakubwa na pamoja na wakubwa. Katika maonyesho yote hayo, yale ya Milan, yale ya pale Egypt, lakini na yale ya Dubai, kumejitokeza changamoto hasa ya kukidhi viwango, yani standards. Lakini sio hiyo tu, lakini hata ile quantity, ule wingi wa uzalishaji wa bidhaa. Imegundulika kwamba sisi wazalishaji wengi wa Tanzania tunafikia viwango, lakini sio vile viwango halisi ambavyo vinatakiwa katika soko la kimataifa, iwe soko la Ulaya ama soko la kikanda, mfano kanda ya Amerika au hata ya hapa ya Afrika vile vile. Lakini sio standards tu, lakini ule wingi wa uzalishaji, yani quantity. Mara nyingi tumeshuhudia kwamba hatufikii kile kiwango cha soko, mahitaji soko la nje linahitaji mahitaji mengi, yani uzalishaji wa viungo unatakiwa katika kiwango kikubwa, lakini changamoto iliyokuwepo kwa wazalishaji wetu ni kwamba kiwango chetu cha uzalishaji ni kidogo, ukiachilia mbali ile ya kufikia viwango standard, lakini hata ile demand tunashindwa kutosheleza soko. Sasa ni muunge mkono mkurugenzi wa TanTrade pale aliposema kwamba kwanza tuangalie hili soko letu la ndani, kwamba soko la ndani bado iko fursa kubwa. Sisi wenyewe wazalishaji ama wale wasafirishaji, basi tutazame hili soko letu la ndani kwanza, tunakidhi vipi viwango, lakini vile vile ule wingi wa uzalishaji. Halafu baada ya hapo tuangalie soko la nje. Sasa nitumie fursa hii kwanza kumpongeza yeye mkurugenzi mkuu wa TanTrade kwa kusema hivyo, lakini kwa upande wetu sisi ZCC tumekuwa na kawaida ama tabia kukutana na wakulima kila mwaka wa kule Zanzibar, wakulima wa karafuu pamoja na wa viungo kwa jumla. Hasa katika kukutana katika mwaka huu wa 2017 wakulima wale wa Zanzibar tuliwashajiisha sana katika uzalishaji wa viungo, kama vile azma ambayo ipo kwa TanTrade sasa hivi ya kuwahamasisha wananchi ama Watanzania kuzalisha zaidi viungo, kwa sababu viungo vina soko kubwa kama alivyosema mkurugenzi, na naungana mkono naye kwamba ni kweli. Tatizo nini? Soko. Soko lipo, lakini tatizo wao labda wakulima ama wazalishaji wa hapa Tanzania hawajui zile fursa za masoko ambazo zipo. Kwa hivyo sisi ZCC mwaka huu katika kukutana na wakulima tuliwaambia kwamba zalisheni viungo kwa wingi.
Soko lipo na tutakusaidieni katika kuwapatia anwani kamili za wale wanaohitaji. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuambia Watanzania kwamba waje TanTrade. TanTrade wanayo masoko nje, lakini vile vile TanTrade imekuwa mara nyingi wanashirikiana na ZCC. Kwa hivyo na sisi ZCC tunao uwezo wa kuwapa TanTrade anwani za wateja wa viungo wale ambao wako nchi za nje. Ulaya wapo, lakini vile vile Asia wapo wanunuzi wengi tu. Kwa hivyo sisi tuko tayari, tunaweza kuwapatia wazalishaji wa hapa Tanzania zile anwani halisi za wapi soko la viungo lipo. Kwa hivyo wazalishe kwa wingi, soko lipo na tunawahakikishia kwamba soko lipo. Lakini kama tulivyosema kwamba soko la nje linahitaji umakini ama ile commitment. Kumwahidi mtu wa nje kwamba nitakuzalishia labda tani 3 kila mwezi au tani 10 kila baada ya miezi 3, basi tujitahidi katika kutimiza ile ahadi ambayo tumeitoa. Soko la nje halitaki ubabaishaji, kama alivyogusia mkurugenzi kwamba vile vile halitaki ubabaishaji wa quality, kwamba labda leo unapeleka hii lakini kesho unapeleka hii, hiyo haitaki. Inataka commitment ya hali ya juu. Kwa hivyo TanTrade watatusaidia, lakini na sisi vile vile ZCC tutawasaidia Watanzania katika kuwapatia soko la nje la hivi viungo ambavyo mkurugenzi alivitaja: pilipili manga, mdalasini, iliki, lakini tangawizi, lakini na sisi ZCC vile vile karafuu. Hasa tusiogope kwamba labda karafuu kule Zanzibar ni zao la serikali. Bado wananchi wa Tanzania mnayo fursa kushirikiana na TanTrade lakini na ZCC ya vipi mnaweza kununua karafuu mkachanganya na viungo vingine, sio kuchanganya mix, kuchanganya kwamba karafuu labda tani 3, dalasini tani 3, pilipili manga tani 3, pengine tangawizi una tani 5, ukajaza container. Sisi tunaweza kuhamasisha au kushajisha vipi unaweza ukasafirisha nje kihalali katika mazao haya. Kwa hivyo tusidumae tu hapa kwamba mimi siwezi, mimi siwezi. Tunayo makampuni mfano humu humu ambayo tunafanya nayo kazi ZCC. Kwa mfano kuna Zanzibar Aromatic, kuna Tanzania Zanzibar Producer Organic ile pale Tazo. Wao wanakuja ZCC kununua karafuu mfano tani 3. Lakini huku pembeni pengine tayari anao mdalasini ambao wameununua Muheza tani 2, lakini anazo pilipili manga ambazo wamezinunua labda Morogoro tani 5. Kwa hivyo anajaza kontena tani 10 katika mchanganyiko wa bidhaa. Mna mdalasini kidogo, mna pilipili manga kidogo, mna karafuu kidogo, mna tangawizi kidogo. Kwa hivyo huo uwezo upo. Kwa hivyo zalisheni, soko lipo wa Tanzania. Kwa hivyo tushirikiane na TanTrade, tushirikiane na ZCC ili Tanzania yetu isonge mbele.